Kwa hiyo Kenya jamaa amekutwa amebeba sehemu za siri za mke wake, amekamatwa.
Za mke.
Sehemu za siri za mwanamke ni kama zipi? Viungo.
Hapo tunaongelea sehemu za siri hapo huku chini, tunaongelea hapa kifuani.
Kifuani kwa maana maziwa.
Sana sana tunaongelea hizo.
Aha. Sasa najaribu jiuliza, nikiangalia kwa muundo ya sehemu ya siri ya mwanamke alizitoa vipi? Alizikataje? Aliziondoaje?
Sasa hapo
Kwa masia tunasema alikata pap akaondoa huku. Aliondoa vipi?
alitoa namna gani?
Kabla ya tunasema ya sheria kufuata mkondo wake, inabidi pia hii aujiwe kwamba ulifanya fanya vipi kuweza kuondoa sehemu asiri wa mwanamke? Kitu gani uliondoaje?
Ulitoa kwa namna gani?
Yaani ulitoa toaje?
Akihojiwa bila shaka polisi watatuletea majibu.
Yani kwamba alitoa toaje? Hatuna lengo ya kuwafundisha watu wengine jinsi ya kufanya, ila kuna vitu unajiuliza kwa akili wa mimi najiuliza.
Inafikirisha kweli. Ni kweli.
Au mimi ndo sijui vizuri labda maumbile ya mwanamke.
Uko sahihi. Na tangu hii habari ilivyoanza kutembea, swali kubwa ambalo watu wameuliza ni hilo, kwamba amewezaje kuondoa, kwa namna gani?
Ameziondoaje ondoaje? Yani amefanyaje fanyaje akaondoa sehemu asiri wa mwanamke, ameweza kuondoa. Lakini mwisho wa siku mimi naweza sema kitu moja, ukiona wewe usiwe kwenye mahusiano ama usiwe mtu ambaye wewe utakuwa na wivu naye sana, achana naye, kaa mbali.
Kweli. Au mtu ambaye humpendi.
Ni ngumu kukala na mtu ambaye humpendi, ila pia sometimes inaweza kawa na faida kwa sababu vitu ambavyo inafanya watu wanafanya hizi matukio ni kwa sababu ya wivu uliopitiliza.
The Bantu, The Bantu.